Kuna maagizo ambayo yalitolewa kwenye kikao ambacho tulifanya mkoani. Maagizo hayo tumeanza kuyafanyia kazi. Agizo hilo lilikuwa ni kubandika vyakula vinavyopatikana kwenye wilaya yetu na walau hata mifano ya mlo kamili ambao wananchi wanaweza wakasoma alafu wakaenda kwenda kufanya. Na haya mabango tumeweza kuyabandika kwenye ofisi za vijiji, za kata, mashuleni, ofisi ya Mheshimiwa DC, kwa mkurugenzi na kwenye taasisi zingine tunaendelea kubandika. Na ukiangalia kwenye hili bango letu linaonesha hayo makundi makuu matano ya vyakula, na katika kila kundi vyakula ambavyo vinapatikana kwenye eneo letu.
Mm.
Tukianza kwenye kundi la kwanza ambalo linazungumzia vyakula vya nafaka, mizizi na ndizi za kupika. Kwa wilaya yetu ya Mbarali, mifano ya hivyo vyakula tumeainisha upande unaoendelea kwenye hili eneo.
Soma hiyo ya kwanza.
Kwenye nafaka, vyakula ambavyo vinapatikana kwa wingi tunapata mtama, mahindi, mchele, ulezi na ngano. Lakini kwenye vyakula vya aina ya mizizi kuna miogo, viazi mviringo, magimbi na viazi vitamu. Haya maeneo vinapatikana kwa urahisi. Na sehemu ya mwisho ni hii ndizi za kupika ambazo zinapatikana pia, wananchi wanalima na hata masokoni wanaweza kupata. Kundi la pili ni vyakula vya jamii ya kunde na vile vyenye asili ya wanyama. Mifano yake nayo imeainishwa hapo.
Sawa.
Tukianza na huo mfano wa hivi vyenye asili ya mikunde, kuna maharage, kuna njugumawe, kuna njegere, kuna kunde, kuna mbaazi, kuna soya. Alafu pia kwenye jamii ya nyama, hapo tunazungumzia aina ya nyama zote za kuku, za ng'ombe, lakini pia tunazungumzia yale mazao yanayotokana na wanyama ikiwemo mayai, maziwa, lakini pia kuna samaki, kuna dagaa, na pia kwa hivi vyakula ambavyo vinatupa kiwango kikubwa cha protini, hata aina za wadudu wote wanaingia hapa, ambako kuna kumbikumbi tunaweza kuwapata hapo na senene. Ndio kwa maana ya virutubishi ambavyo tunavipata kwenye kundi hili hapa.
Ah, okay. Mboga mboga hapo kwa kifupi tu.
Kwenye mboga mboga tunapata ndio cabbage, Chinese, kuna nguniani, mboga za maboga.
Mm. Matunda.
Lakini pia kwenye matunda kuna machungwa, kuna machenza, kuna maparachichi, kuna mapera kwa wingi ambapo tunapata vitamin C kwa wingi, matikiti na ndizi za kuiva, embe, mapapai, matopetope, mafenesi, vyote hivyo vinapatikana kwa wingi kwenye maeneo yetu. Na kundi la mwisho sio kwa umuhimu, lakini ni vyakula ambavyo vya mafuta na asali na sukari. Hapa tunakuta kuna miwa, lakini haya mafuta tunayo hamasisha sana jamii tutumie mafuta yanayotokana na mimea, mafuta ya alizeti, mafuta yanayotokana na karanga ambayo ni rafiki kwenye miili yetu, lakini pia kuna mafuta ambayo tunapata kwenye mbegu za maboga. Ndio. Na hapa ni mifano ambayo tumejaribu kuainisha mlo wa asubuhi na mlo wa mchana hauwezi kutofautiana na usiku, unaweza kuutumia ndio mlo wa mchana au wa usiku, lakini hapo ni hiyo mifano yake imeainishwa hapo.
Asubuhi. Aha.
Labda nisome tu mfano mmoja kwa asubuhi na mchana. Asubuhi, huyu mteja wetu anaweza akapata vyakula vya viazi vya kuchemsha, maziwa. Hivyo viazi alivyovichemsha anaweza kaweka na karoti, alafu tunda lake akapata parachichi. Anakuwa ameshapata mlo kamili. Lakini akija mchana anaweza kaandaa ugali wake, mboga yake ikawa maharage. Tukienda kwa maana ya kundi la pili ndo maharage. Kundi la tatu la mboga mboga kuna bamia. Kundi la tatu ambalo ni la matunda pana parachichi. Ili kundi la tano ambalo ni la mafuta, hivi vitu anavyoviandaa, ili kundi la tano linaingia moja kwa moja kwenye haya makundi.